Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wengi sana wamekuwa wakinipigia simu na kuniuliza kwamba je, shekhe, hivi katika huu mwezi wa Dhulhijja haya masiku 10 ni lazima mtu afunge siku zote, au unaweza ukafunga siku ya Arafa peke yake, siku nyingine usifunge? Au ndani ya haya masiku 10 kuna siku japo mbili ukafunga ukaacha? Au ni lazima ukianza uanze kufunga mwezi mosi mpaka mwezi 9 zote? Swali hili limekuwa nikiulizwa sana katika YouTube na katika magrupu ya WhatsApp, na hasa kwa watu binafsi pia wamekuwa wakiniuliza. Sasa jibu lake ni hivi: masiku 10 ya Dhulhijja sio lazima kufunga siku zote za Dhulhijja. Unaweza ukafunga mwezi 9 tu peke yake Arafa, yani mwezi mosi, mwezi pili. Ikiwa umepata dharura umeona ya kisheria, basi hutoweza kufunga, utakuja kufunga siku ya mwezi 9 Arafa. Lakini mwenyewe ukiamua kufunga mwezi mosi mpaka mwezi 9 inafaa, na ukiamua kufunga siku 3 inafaa, ukiamua kufunga siku 2 inafaa, ukiamua kufunga siku 1 inafaa. Lakini ndani ya masiku 10 haya usikose kufunga japo siku moja, kwa sababu ni masiku ambayo Mtume Muhammad ameelezea sana. Kwanza unakuta wanawake wapo katika siku zao, pengine anaingia katika siku zake mwezi mosi, pengine anakuja kutoharika mwezi 5, kwa anakosa siku 5 zote hizi. Ina maana yeye pale anakuja kuwa safi pengine mwezi 6, mwezi 7, mwezi 8, mwezi 9. Sawa, au anakuja kuwa safi anazipata funga zake mbili tu. Hapo hapo funga, kwa sababu funga hii masiku yote 10 haya ni masiku matukufu. Kwa hiyo una uwezo wa kufunga siku yoyote. Sio lazima kufunga siku zote 10. Isipokuwa ukifunga siku 10 zote, yani siku 9, maana siku ya 10 ni siku kuu. Ukifunga siku 9 zote hizi inakuwa ujira wake ni mkubwa sana. Lakini kama hujawahi kufunga siku zote 9, pengine una dharura ya kisheria, sawa, au pengine unaumwa siku 3 zikakupita, je, hizi siku zilizobaki nisifunge? Funga. Kwa sababu gani? Kwa sababu umo ndani ya masiku bora na umo ndani ya masiku 10. Kwa jibu kwamba unaweza ukafunga siku yoyote katika hizi siku 10 za mwezi wa Dhulhijja, isipokuwa kwa mtu ambaye ana dharura kubwa hawezi kufunga. Umeona, anasema mimi nitakuja kufunga siku ya Arafa. Huyu anaweza kufunga siku ya Arafa. Kwa asikulazimishe mtu kwamba lazima ufunge siku zote 10. No. Unaweza ukafunga leo, ona, ukapumzika kutokana na maradhi uliokuwa nayo, ukaenda kufunga siku ya 8 au siku ya 7 au siku ya 9 Arafa. Yote inawezekana. Kwamba hakuna ulazima kama lazima ukianza ufunge siku zote 10. Hakuna ulazima huo, ila inapendekezwa kwamba ukianza kufunga mwezi mosi, kama hujapata dharura yote, basi maliza funga zote mpaka siku 9 ya Arafa. Huu ni ushauri na inapendekezwa pia kufanya hivyo, lakini sio lazima. Kwa mtu ambaye anaweza akafunga siku 3, anaweza akafunga siku 2, anaweza akafunga siku 1, anaweza akafunga siku 8, au anaweza asifunge kabisa. Sasa ni maamuzi, kwa sababu hii sio lazima funga, hii ni funga sunna. Au unaweza kusema bana, mimi nasubiri nifunge mwezi 9 Arafa peke yake, siku zake na siku 8 zote nisifunge. Inawezekana, kwa sababu sio katika funga ambayo ni lazima. Kwa hiyo unaweza kufunga siku yote tu utakayojisikia katika masiku ya Dhulhijja, na Mwenyezi Mungu atakulipa thawabu kutokana na idadi ya funga ulizozifunga. Ukifunga siku 2, Allah atakulipa thawabu kutokana na idadi uliyofunga siku 2. Ukifunga siku 3, Allah atakulipa thawabu kutokana na idadi uliyofunga siku 3. Ukifunga siku 1, Allah atakulipa thawabu kutokana na idadi ya hiyo siku yako moja uliyofunga. Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man sama yawman fi sabilillah, mtu yote atakayefunga siku moja tu kwa ajili ya Allah, anasema Allah anamweka mbali mtu huyo na moto Jahannam 70 kharifan, yani mwendo wa miaka 70. Ukifunga siku hii moja. Sasa waje ukifunga siku 3, kwa ukifunga siku moja tu Allah atakuweka mbali na moto wa Jahannam sawa na mwendo wa miaka 70. Kwa unaweza kufunga siku moja katika siku 10 za Dhulhijja, au unaweza kufunga siku 3 au siku 2 au siku 7, ni maamuzi yako. Hupati dhambi wala hupati makosa, isipokuwa tu Allah atakulipa thawabu kutokana na ile idadi yako ya zile funga ambazo umezifunga. Kwa swali ambalo watu wengi walikuwa wakiniuliza, nafikiri jibu lake ni hilo na wamelipata, na tumombe Allah atufanyie wepesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.